Vice, kwema?
Kama mambo Jenny, uko poa?
Salama, nimefurahi kuonana. Niko poa.
Na mimi nimefurahi kuona mmefika leo kwenye jambo kubwa hili.
Jambo ni zito.
Jambo ni kubwa, jambo ni zuri, ambacho anyway, wazungu wanasema better late than never, lakini tumechelewa kidogo. Tumechelewa kulianzisha hili, lakini hii Yanga Soccer School na hii scouting ambayo tunaifanya leo, kuna mengi mazuri ambayo mimi nayaona.
Yanga Soccer School.
Hii ni session ya pili ambayo tunaiona hapa sasa hivi. Session ya kwanza imepita. Mimi nimezunguka viwanja vyote vinne, nimeona kuna mambo mazuri sana ambayo sisi kama Tanzania tunayo kwenye uwanja huu leo.
Ni mambo gani ambayo
Naiona future ya Tanzania, na ndio maana nasema tumechelewa kwa sababu tungelianza hili miaka 4 iliyopita, kwa pengine mpaka mwaka 2027 katika grupu lile ambalo tungelianza miaka 4 iliyopita tungekuwa tuna uwakilishi kwenda AFCON kutoka vijana wa hapa, lakini hatujachelewa, tunatengeneza wa kwenda World Cup.
Sawa, ni mambo gani ambayo umeyaona ukasema kwamba haya yamekufurahisha zaidi kiasi cha kusema kwamba naona kama Yanga tumechelewa kulianzisha hili jambo?
Kilio kikubwa kimekuwa ni kupata vijana wa umri sahihi, na ndio ambalo naliona leo hapa kwamba tunakwenda kupata vijana wa umri sahihi, vijana ambao kutokea hapa tutakwenda kuwaandaa vizuri kupita katika mifumo mizuri na itakayowasaidia. Nadhani timu yetu ya habari itatoa taarifa. Kuna mkufunzi ambaye tumemwajiri maalum kwa ajili ya kuja kusimamia zoezi hili na nimemuona leo hapa ameshafika. Lengo ni kuhakikisha kwamba hii inakuwa program imara, program endelevu, lakini tunapata kile ambacho tunakitafuta hapa.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, huu mchakato kwa Yanga Sports Club ulikuwaje na nini hasa ambacho mlikiwaza?
Ukirudi nyuma kama ulivyosema, moja ya malengo ambayo wakati tunaingia madarakani kupitia rais wetu ilikuwa ni maendeleo ya soka kwa Young Africans. Sasa maendeleo ya soka hayawi tu kwenye senior team. Maendeleo ya soka unayatengeneza kutoka hapa tulipo leo chini. Na bahati nzuri bado tupo ndani ya kipindi cha miaka 4 cha uongozi huu, na leo tulikwisha anza mwaka jana mwezi wa 12 nadhani, ya mwezi wa 12 tulipozindua Yanga Soccer School Pay to Play. Ile ilikuwa ni safari ndio inaanza, na leo tumekwenda hatua moja zaidi kupitia wadhamini wetu na partners wetu, mdhamini wetu GSM kupitia partner wetu GSM Foundation wameweza kudhamini shughuli hii, na tunatafuta vijana 30 ambao watadhaminiwa na mdhamini wetu GSM kupitia GSM Foundation, lakini mimi najua tutapata zaidi ya 30 hapa. Tutaona wadau wengine ambao na wao watavutiwa kuja kuungana nasi katika kukuza vipaji hivi. Mimi naona kuna vipaji vingi na naamini kuna wadau ambao watakuwa wanaangalia Kishai TV na Mpenja TV wataona haja ya wao pia kwa sehemu ya programu yetu hii na kuongeza udhamini kwa vijana wengine zaidi ya hawa 30 ambao GSM wamewadhamini.
Kwa kuangalia mwitikio huu wa vijana wengi kujitokeza kweli kweli hapa, unaleta maana gani ama unaashiria nini kwenye soka letu la Tanzania?
Tuna vijana zaidi ya 600 kama sijakosea na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, 635. Vijana ambao watakwenda kudhaminiwa na GSM ni 30. Manake kuna vijana 605 wataondoka hapa wakiwa hawajapata udhamini, lakini sio kwa maana ya kwamba hawajui. Wanajua, hakuna ambaye amekuja hapa hajui mpira. Mimi nimeona so far group zote ambazo zimekwishaingia wote wanajua mpira, lakini tunakwenda kutafuta wale best, wanaita cream de la cream, ili tuweze kuwa nao katika programu hii. Lakini kama nilivyotangulia kusema kuwa naamini kuna wengine watajitokeza na kulipia vijana wengine kwa kudhamini ili waweze kupata fursa hiyo. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunaiona faida ya hiki ambacho tumekifanya leo. Sisi kama Yanga tunatambua umuhimu wa hili ambalo tunaliendesha leo, na ndio maana timu nzima ya wataalamu ambao wanasimamia zoezi hili ni walimu kutoka Young Africans, kutoka timu zetu tofauti, ili tuweze kupata kile ambacho Yanga inakitaka, kwa sababu wao ni walimu, wanajua Yanga inafundishaje na wanajua Yanga inataka nini. Kwa naamini leo tunakwenda kutengeneza msingi mzuri sana kwenda kuunganisha na ule msingi ambao wenzetu wa TFF wamekwisha uanza kupitia Tanga pale Mnyanjani na Kigamboni, na sisi tunakwenda kuongezea. Na mimi nimefurahi kwamba sisi ndio tunakuwa muunganiko mwingine katika programu hii ya kulijenga taifa letu kisoka.
Sawa, kwa kuangalia hicho, unashauri nini timu zingine?
Vijana ni wengi, Tanzania ni kubwa. Nimeona Singida nao wametangaza programu yao ya vijana wa miaka 7 mpaka 14, na wapongeza na wao. Kwa kama ninavyowapongeza Singida, basi timu ambazo zitaweza, hakuna dhambi kwenye kuiga kilicho kizuri. Atakayeweza kutengeneza jambo kama hili, nchi itamshukuru. Ukiweza kuiga kilicho kizuri, iga, hupati dhambi na usiogope. Kwa mimi ni washauri vilabu vingine, kama vitaweza kufanya jambo kama hili, tufanye kwa faida ya klabu zetu, lakini kwa nchi, kwa sababu tunachokipata hapa kikiwa kizuri kitakwenda kuisaidia Tanzania.
Sawa. Kwa hao vijana ambao umewaangalia hapa, wanafanya vizuri, umewaona kina Dube hapa,
Bana, hapa mimi nimemuona zaidi ya Dube, nimemuona zaidi ya Alan Okello, nimemuona Baka Ajae, nimemuona Dickson Job anayefuata hapa, nimemuona mtu ambaye anaweza kukaa pale katikati akakata umeme vizuri kabisa. Lakini kwa sababu vijana ni wengi, naamini katika wanaokuja tutawaona, na nimevutiwa zaidi, nimeona kuna mabinti pia wanne wapo hapa leo na wao watashiriki katika mchujo huu. Nilitamani ingekuwa namba kubwa zaidi ya mabinti, lakini sio mbaya kuanzia na hao wanne, kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo sisi kama Tanzania tumekuwa na mafanikio ni kwenye soka la wanawake. Tumekuwa tukishiriki World Cup. Sasa hivi bahati mbaya mashindano yameahirishwa, lakini tulikuwa twende tukashiriki WAFCON pia. Kwa nimevutiwa nalo kuona kwamba kuna mabinti pia wamejitokeza leo hapa wakiwa sehemu ya ushiriki huu ama mchujo huu, na mimi naamini wataonesha kipaji na kufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Kwa tufanye kwa maslahi ya Tanzania.
Lakini hongera, tunaona Yanga Sports Club mnaendeleza ubora wenu.
Na kwa sababu tunataka uendelee, ndio maana leo tunafanya jambo hili kubwa.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wanatamani kuiona Yanga yao kila siku ikiwa inafanya vizuri?
Yanga ili ifanye vizuri ni mashabiki. Mashabiki na ushabiki unakuwa hauna faida zaidi kwa timu kama utaishia kuwa ushabiki. Ushabiki ni kuwa sehemu ya mchango kwa timu yako. Mashabiki wabadilike na kwenda kwenye wanachama, waiunge mkono timu yao, wawe sehemu ya mafanikio ya timu yao kwa kujihisi kwa kile ambacho wanakitoa kwa timu yao, nikiwa na maana ya kwamba tumeanzisha mpango mzuri wa ulipaji ada wa kusajili wanachama. Tunachokwenda kukivuna hapa kitahitaji kushughulikiwa, kitahitaji kutunzwa kwa muda mrefu, kwa sababu ni vijana wa miaka 14, 15, 16, 17 mpaka miaka 20, mpaka waje waingie timu ya senior, wanahitaji kutunzwa kwa takriban miaka 6 ili waweze kubreak kuja kwenye timu, na matunzo hayo ni gharama, na gharama hizo tuweze kuzimudu. Wadhamini watacheza nafasi yao, lakini sisi kama wapenzi na mashabiki, hiki tunachokifanya leo kinatuhitaji tuwe sehemu ya kukijenga.
Unaona ubingwa msimu huu?
Malengo yetu ndiyo hayo kwa msimu huu, kwenda kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Tunaongoza ligi tukiwa na tofauti ya minimum alama 5 kwa mtu ambaye hatujacheza naye michezo sawa, ambaye anaweza kutukaribia. Sio mbaya, lakini ligi bado hata nusu hatujavuka. Kwa bado safari ni ndefu na hii ni marathon. Unakwenda kuhakikisha kwamba unafika finishing point. Ndio malengo yetu, na lengo letu kama nilivyosema ni kuchukua ubingwa, kuutetea. Tuko katika safari hiyo na naamini tutafanikiwa kutimiza malengo hayo.
Mpaka hapa ligi ilipofikia, mwenendo unauonaje?
Mwenendo ni mzuri, tuna changamoto za hapa na pale za kawaida, Lakini mimi naamini ni taifa linalokuwa katika mpira. Kama tunavyoboresha katika vilabu vyetu, katika timu zetu, basi na haya maeneo mengine tuyaboreshe. Usimamizi uwe bora zaidi, wanaosimamia wawe wanajua wanasimamia kitu gani, waweke ushabiki pembeni, waweke mapenzi pembeni, kwa sababu wanasimamia, wasimamie kwa kuhakikisha wanasimamia kitu ambacho kinakwenda kuwa bora kwa maslahi ya nchi hii.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru na niwapongeze kwa kuja kuwa sehemu ya historia hii ya Yanga.
Asante.
Asanteni sana.